Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Tumecheza mechi yetu juzi, na kila siku mimi nazungumza kwamba mwalimu wa mwalimu ni mechi. Kwa hiyo mechi ya juzi tulikuwa darasani, kuna vitu ambavyo tumejifunza vingi, tumeona mapungufu, tumeona yale mazuri ambayo yapo, tumeweza kufanya kazi, tumefanya collection yale mazuri ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu tumejaribu kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, kama si kuyaondoa kabisa, ili kuhakikisha katika mechi ya kesho kuwe na mabadiliko. Lakini kubwa ni kwamba hizi mechi za majaribio tumekuja kujijaribisha tuone ni kitu gani tutakwenda kukifanya kule Equatorial Guinea. Kwa hiyo ninaamini kabisa masahisho ambayo tumeyafanya na mazoezi ambayo tumeyafanya, naamini kabisa kwamba kwa mchezo wa kesho kutakuwa kuna mabadiliko makubwa ya kutuonyesha picha yetu kwamba nini tutakwenda kukifanya kule Equatorial Guinea. Lakini kubwa ni kwamba tuna vijana leo pia wanaingia, vijana wa Simba ambao jana walicheza, kwa hiyo leo wanaingia hapa kambini wanajiunga na wenzao. Kwa hiyo kesho tutakuwa nao. Baadhi yao ambao walicheza mechi ya jana kwa dakika chache tutawatumia, lakini katika siku 3, 4, 5 ambazo tutakaa nazo hapa tutafanya mazoezi ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kule na kikosi kamili. Wachezaji ukiacha hawa Simba ambao wataingia leo usiku, na wachezaji wa kina Samatta na Ulimwengu nao pia watakuja kabla tujaondoka. Kwa hiyo naamini kabisa kabla tujaondoka kikosi kwa kimekamilika. Ni kubwa, unajua lazima tuzungumze na vijana na tuwaambie wao lazima watengeneze kitu ambacho kitakuwa ni historia katika maisha yao. Tulikaa miaka 39 au 40 ndio tukaenda kucheza tena AFCON. Hii pia ni nafasi nyingine ya wao kutengeneza historia nyingine ya kurudi tena kwenye AFCON. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao kwamba mashindano ya AFCON yana mvuto kiasi gani. Na mchezo wa mpira sasa hivi ni soko, na soko liko kwenye AFCON. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao kwamba waone umuhimu wa mashindano ya AFCON, tuweze kuqualify kwenda kwenye AFCON. Naamini kabisa huko ndio wataenda kutengeneza biashara yao. Lakini kubwa labda niseme kitu kimoja ni kwamba vijana pamoja na kuzungumza nao kwa kina, lakini tayari nao utayari wa kutaka kwenda kuhakikisha kwamba nchi inapata nafasi hiyo ni mkubwa. Cha msingi kabisa ni kuombea Mungu kwamba wakatimize malengo yao.